Furahi sana na Mungu aendelee kumsaidia mbunge wetu.
Watu waweze kuona kiurahisi.
Mimi nashukuru, sikutegemea kama nitapata, lakini nimepata.
Baraka, tunaomba unyoshe mkono ili watu wakuone. Baraka, utahudumia watu wa Manga pamoja na Malole.
Nilikuwa nilazwa hospitali jana, nikarudishwa tayari kwa operation nyingine, lakini kumbe Mungu anaongoza kwamba usilazwe, uende utakapate wheelchair.
Utakwenda upande wangu wa mkono wa kulia, utagawia pamoja na chakula huko.
Namshukuru huyu mama Tulia.
Asha, tunaomba upunge mkono.
Kwa kufanya haya. Kwa kweli Mungu amkumbuke na Mungu amzidishie siku za kuishi. Mungu kwa kweli amzidishie, kwa sababu ni jambo ambalo sikulitarajia kwenye akili yangu. Kwa kweli alikuwepo kabisa kwenye ufahamu wangu. Kwa kweli Mungu amzidishe, amuinue zaidi na zaidi, zaidi na zaidi anavyotaka Mungu, yeye ndo anajua. Sina mengi zaidi ya kusema.
Nitampa baraka ya kumshukuru. Ndiyo mtoto amefanya kazi, ametusaidia ni sisi wenyewe.
Tulia, tunakuombea. Atupe uzima.
Bima unayo hapo?
Ninayo.
Tuione bibi.
Hii hapa babangu, hii hapa nampenda.
Bibi anatuonesha bima ya afya ambayo ameipata. Amepiga na kigeregere cha Kinyakyusa jamani. Alalalala. Nimekipatia bibi. Ngoja tuione bima ya afya ambayo leo imepata nafasi au tumepata nafasi ya kuweza kuipata kutokana na hii programu ambayo ilikuwa inaendeshwa siku ya leo. Hii ndio bima yetu ambayo tumeipata. Jamani, hii ndio bima ambayo tuko nayo. Bibi hapa amepata bima.
Wananchi wengi tumepata faraja kubwa, tumepimwa macho, tumetibiwa, na mimi ni miongoni mwao kati ya wale ambao wametibiwa kwa kufanyiwa upasuaji. Ni gharama kubwa sana. Nimejaribu kuuliza gharama ya jicho moja kufanyiwa upasuaji, yani operation, ni shilingi 300,000 na miwani shilingi 200,000. Sasa yote hivi mimi nimevipata katika shughuli hiyo ambayo ilikuwa ikifanyika. Nilipimwa macho vizuri na ikabainika jicho langu moja halioni kabisa. Na nikachukuliwa kwenda kufanyiwa operation pale hospitali ya rufaa ya Kanda. Baada ya kufanyiwa operation sasa naona vizuri kabisa na nikapewa miwani safi kabisa. Kwa hiyo naona vizuri sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, kwa kweli anachapa kazi.